Mahakama ya Kisutu imetoa amri ya kukamatwa kwa Wema Sepetu baada ya kupitisha dhamana. Kwa maana ya kwamba dhamana unajua unapewa labda ina muda, si ndio?
Ina muda. Yes.
Sasa imetokea amepitisha kwa bahati mbaya, sijajua ni nini kilimkuta, na ndio hiyo sababu ambayo imepelekea mahakama kutoa amri ama kibali cha kukamatwa kwa Wema Sepetu.
Yeah.
Unafahamu Wema amekuwa akikabiliwa na matatizo ama kesi ile ya kusambaza video ama picha za utupu.
Shtaka ile. Yeah.
Umeona, na imekuwa ni kesi kubwa, nadhani wengi tunaifahamu hiyo, ilikuwa ni kubwa sana, ilimharibia Wema na tukaamini mambo yameenda kuisha, lakini bado kuna kesi ilikuwa inaendelea mahakamani kuhusiana na hiyo, au sio?
Yeah. Hivi inapokuwa issue ya dhamana, lazima msanii anakuwa na mwanasheria wake.
Yeah.
So inakuwaje sasa mpaka unakuta anapitisha, let's say mwanasheria labda hakumkumbusha au ni kutokuelewana kati ya wenyewe wahusika?
Sifahamu zaidi kisheria, lakini najua kwa pengine ilivyozoeleka kwa uelewa tu wa kijuujuu, labda unajua kupitisha dhamana kuna mengi, labda alikuwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, unaelewa zile ukomo wa dhamana, unajua. Sasa sijajua labda tungepata mwanasheria angeweza kutuelewesha vizuri kuhusiana na hili, ama kama kuna mwanasheria ambaye anasikiliza na kutazama sasa hivi anaweza akashare hapo pengine kutupa uelewa kidogo kuhusiana na masuala ya sheria.
Yeah. Kwamba inakuwaje?
Yeah.
Au tuseme labda vile kuwa nje kwa dhamana, akawa anaishi free, anakwenda huku bata, unajua zile kama binadamu.
Hivi kwanza sijajua dhamana inakuwa na ukomo, si ndio?
Kuna kujisahau.
Kwa sababu wao wanadai kwamba taarifa zinadai kwamba Kisutu imetoa kibali cha kumkamata kutokana na yeye kupitisha dhamana, na kwa mujibu wao walivyoongea, lakini dhamana ina maana inakuwa na ukomo kwa tafsiri hiyo.
Yeah, ina muda. Yeah. Yeah. Na nadhani kwa sababu bado na kesi ya hukumu yake haijatoka hukumu. Yaani wewe ukiwa na kesi lazima mwisho wa siku kuwe na hukumu. Umeona? Kwa hiyo before hukumu hapa katikati kesi bado ipo. So mtu anakuja kutoka kwa dhamana, lakini akiwa yuko nje bado alikuwa na kesi mahakamani kusubiria hukumu. Kwa yeah, ina muda.
Ndio, dhamana ina maana ni kwamba wewe yani baada instead of kukaa ndani wamekufanya ukae nje, ndio umepewa dhamana, umeelewa?
Yeah. Ehe, nje dhamana umedhaminiwa kwenda nje.
Kwa hiyo kuna ukomo wa dhamana.
Hivyo yani.
Okay.
So labda ndio hivyo kapitisha. Unajua binadamu pia. Unajua zile binadamu, na pengine unapokuwa nje una kula bata hivi na washikaji, marafiki, maisha yanakuwa kawaida. So sometimes unajisahau kama pengine una au labda unasahau.
Kama una kesi hauwezi kuwa serious.
Unajua binadamu kuna, kama ulivyosema, kuna kuumwa, yeah, kuna kujisahau pia.
Yeah.
Hivyo inatokea, kujisahau kupo.
Okay. By the way, naweza kusema ni tena tunaona Wema anarudi kwenye mikiki mikiki. Ni wakati mbaya sana, alishaanza kuyasahau haya mambo.
Say. Do.
Pengine hata mimi sikupenda kuona anarejea huku, umeona?
Yeah, kweli.
Lakini tunamuombea yaishe salama, arudi tena kwenye majukumu yake ya kazi ya kawaida, na tuendelee kumuona Wema akiwa happy, kwa sababu vitu kama hivi vinamtia stress sometimes.
Kabisa.
Unajua zile vurugu za mahakamani panatisha pale bana.
Yeah. So poa na so poa.
Tumeenda siku ile na nadhani tumeenda zaidi ya mara moja pale tunaelewa sisi ambao tumefika pale na wewe ambao umeshafika pale Kisutu, pengine unakuwa na experience ya kile ambacho tunakizungumza, kwa sababu sio pazuri kabisa, sio pazuri hata kidogo.
So poa. Ukifika pale mzee, likija lile gari la magereza lile la kijani lile.
Da bwana,
Lile gari likija ukiliona, umeona, unawaza kabisa da naenda au vipi?
sio mchezo.
Kwa hiyo cha msingi ni kumwombea, na nadhani pia hata wengi mashabiki zake na Watanzania wengi walihisi pengine imeshakwisha.
Yeah.
Yaani walihisi kabisa Wema tayari at least anakuja katika mazingira mazuri na pengine hawezi kuwa na mishike mishike ya mahakamani hapa na pale.
Yeah.
So leo tunaona kabisa ndo kama hivyo, amri imetoka.
Sawa, sasa baada ya kibali hicho kutolewa, Wema ameshakamatwa, yupo ndani sasa hivi na yupo Kisutu, amepelekwa Kisutu, si ndio bwana?
Yeah.
Yeah, so pengine tusubirie ama uendelee kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi kuhusiana na hili. Tutaendelea kukujuza hapa hapa nini kinaendelea kwa Wema Sepetu. Basi baki na subscribe kwenye channel ya SNS.
Inawezekana Wema akawa ndio msanii miongoni mwa wasanii wa kike walioingia sana mahakamani.
I'm not sure about it. Sina uhakika na hilo.
Maana ameingia sana mule.
Maybe inabidi tufanye research tujiridhishe.
Au sio? Yeah.
Au sio?
Yeah.
Okay.